Msanii Harmonize bwana ametuonesha tena mjengo wake ambao ameununua hivi karibuni na kuupatia jina la Konde Village. Mjengo huu ambao ni mkubwa, na kama utakumbuka siku za nyuma tuliwahi kupiga story na Mwijaku akatueleza ni kweli ya kwamba Harmonize amenunua mjengo huo, ambapo Mwijaku alidai Harmonize amenunua zaidi ya bilioni 1, kama bilioni 1.5 hivi. Na akaeleza kwamba mjengo uko Salasala, ni mjengo mkubwa na amenunua. Akatuambia vitu vingi sana kuhusiana na mjengo huo. Sasa leo Harmonize ameposti video ambayo inamuonyesha akiwa anacheza basketball, alafu akitupia kwenye, alikuwa anacheza ule mpira wa kikapu, alafu anatupia kwenye kikapu chake ambacho kimeegeshiwa pale mlangoni, kwenye mlango ukiwa unaingia nyumba hiyo. Alafu Harmonize akaandika, "Only thing I miss is a beautiful woman in the village. Situngekuwa tunashindana hapa." Yani akimaanisha kitu pekee ambacho anamisi ni mwanamke mzuri katika hiyo village yake, hicho kijiji chake, yani hiyo Konde Village yake, yani huo mjengo wake wa thamani. Na akamalizia kusema situngekuwa tunashindana hapa, yani wangekuwa wakicheza wote kikapu, mpira wa kikapu. Sasa waja wakaenda mbali zaidi, wengine wakawa na comment wanamwambia sasa hivi angekuwa yuko na Kajala, wengine wakawa wanasema angekuwa yuko na Sara. Lakini pia vitu ambavyo vimekuwa vikionekana kwenye mjengo huu ni magari matatu, ambapo ni ile gari nyeusi ya V8, lakini pia ile gari yake Audi ambayo ya kufunuka ya rangi ya kijani, pamoja na Crown nyeusi ambazo ziko zimepaki hapo, huku video hiyo ikionyesha tu sehemu ya mjengo huo. Lakini Harmonize hakuishia hapo. Kwenye posti nyingine pia ambayo ikiendelea kuwafanya watu waendelee kuconnect doti ni ile ambayo alimposti Kajala na kuandika, "Meet my big sister Kajala on her best mood. Let her love the pure music." Na ukimwangalia kwa ndani kabisa kuna mchozi wa furaha kwa sababu hii ngoma aliipenda day one. By the way, yeye ndo alikuwa wa kwanza kuisikiliza baada tu ya kurekodi usiku wa manane. So lovely and she was a bit tips. Hayo ni maneno ya Harmonize ambaye aliambatanisha na video ambayo ikimuonyesha Kajala wakicheza moja ya wimbo wa msanii Harmonize. Sasa wengine bado wakaendelea comment kuonesha kwamba Harmonize kama bado anamiss Kajala, kwani sio mara ya kwanza kumposti, lakini pia na kwa hichi alichokiandika Harmonize, wengi wakawa wanahisi labda huenda utakuta Kajala bado anamiss Harmonize. So hizi ni updates za zile ambazo zimehappen kwenye mitandao ya kijamii kwa siku ya leo, nimeweza kushare na wewe.